Ndio maana Musa alayhi salam, kwa sababu yeye alikuwa ni msemezo na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wakallama Allahu Musa taklima. Mwenyezi Mungu amemuita Musa ni msemezo na Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye alikuwa na uwezo wa kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala mubasharatan, alikuwa anaongea naye moja kwa moja live kabisa. Siku moja alikwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya maneno ya Banu Israil kuwa mengi, maneno yamekuwa yamekithiri, yamemzidi uwezo, amechoka. Akaenda kwa Allah akamwambia, ya Rabb, kufa alsinata nnasi anni, Mwenyezi Mungu nakuomba ufunge midomo ya watu wasinizungumzie. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya Musa, ana lam attakhidh dhalika linafsi, jambo ambalo unalolitaka wewe mimi mwenyewe sikulifanya katika nafsi yangu, vipi nilifanya kwa upande wako? Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anawapa riziki wanadamu, anawapa kheri mbalimbali, na bado wanadamu wanamsema, vipi wewe Musa unataka wanadamu wasikuseme ikiwa mimi Allah subhanahu wa ta'ala nawapa riziki zao na wananisema? Maana yake ni kwamba la salamata min kalami nnas, hauwezi kuepukana na maneno ya wanadamu wenzio katika maisha utakayokuwa unaishi, iwe ni majirani zako, iwe ni ndugu zako, iwe ni wafanyakazi wenzio, iwe ni sehemu ya biashara. La salamata min kalami nnas, there is no escaping from people's talk. Haiwezekani katika maisha ukaishi bila kusemwa na wanadamu. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wewe ni nani?